Zangu wa Mara Somoche, habari ya mchana. Kwa ujumla niko kwenye ziara ya kawaida, nakagua tu zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kura kwa ajili ya uchaguzi ule wa serikali za mitaa pale mwezi Novemba linaendeleaje. Nimekuwa nikipita kwenye wilaya zote ili kujiridhisha. Kwa ujumla maeneo mengi nimekuta mwitikio ni mzuri, japo kuna wengine walikuwa wanachanganya kule kujiandikisha tulikofanya mwezi Septemba kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani na uchaguzi huu. Labda niendelee tu kusisitiza kwamba sasa hivi tunajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Kuna wengine wanaita orodha ya wapiga kura, kuna wengine wanaita daftari la mkazi. Daftari hili ndilo litakalohusika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tunatarajia sasa kuchagua wenye viti wa vitongoji, mitaa na vijiji. Pia tunatarajia kuchagua kamati zile, kamati tunasema mjumuiko, alafu na nafasi zile za kina mama. Daftari hili ndilo litakalokupa sifa ya aidha kugombea au kupiga kura. Kile kikadi ulichonacho kile ni uchaguzi wa mwakani wa diwani, mbunge na rais. Sasa uchaguzi huu hapa wa serikali za mitaa ni muhimu kweli kweli, kwa sababu wale mnaoenda kuwachagua ndio wanaoishi na ninyi, wako hapo na ninyi na wataendelea kuishi na ninyi hapo. Hao ndio watakaokuwa wanaona changamoto mlizo nazo, na wao wanaziishi changamoto hizo, wanazifikisha mbele kwa ajili ya hatua. Vivyo hivyo serikali inapokuwa inatekeleza miradi mingi hii ya maendeleo, miradi hiyo itakapokuwa inatekelezwa kwenye maeneo yenu, basi viongozi hao mliowachagua mwezi Novemba ndio watakaokuwa wanasimamia. Malengo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona kila Mtanzania, jinsia zote, kada zote, wanaishi maisha yaliyo bora na sio bora maisha. Daktari Samia Suluhu Hassan oye!